Yes, kwa majina hapa ni Jigonge ama Kibra mwenyewe, tuko hapa Mugumoini Lang'ata. Sisi tunaongelea kuhusu na kijana wetu Natembeya. Natembeya anang'ang'ana, ameng'ang'ana, and tunasema hivi Natembeya endelee hivyo hivyo, amesukuma mpaka Ruto amepea kwa Mluhya wetu nini? Inaitwa aje? Deputy jeshi hii. Wacha tuone kama ni ya ukweli ama ni ya uongo. Wacha lakini Natembeya tunaona ameng'ang'ana mpaka sasa kumbe venye anaongeanga Ruto anasikia maneno yake. Tunaomba Natembeya endelee hivyo hivyo, ang'ang'ane kabisa. Mimi alafu tena nasema hivi, mimi kama mimi ni Mluhya, nasema Waluhya wote wa Kakamega. Tunasema Mluhya mwenye anapiga Natembeya vita, huyo Mluhya ni kama mjinga sana. Atumia akili ya kuzaliwa. Anatumia tu kama, yani ako tu kama kondoo. Sababu Natembeya anatuonyesha njia alafu wewe unampiga vita nini? Unalipwa shilingi 2 3 alafu unaanza kusumbua sumbua Natembeya hapa. Sisi tunasema hivi kama sisi watu wa Luhya wa Western, mimi nikiwa mmoja wao, Kevin mwenyewe ama Kibra mwenyewe. Nasema hivi, mimi Natembeya, mimi nitakufa naye paka mwisho, mimi nitawe paka mwisho. Hata nataka nitafute matisha nianze kuprintia vijana wangu wa Luhya wenye wako Nairobi hapa Mugumoini. Tuko tunatembea na jina moja Natembeya. Sisi kama chama yetu Natembeya. Natembeya chama yetu ikisimama vizuri Natembeya tawe hiyo tukitembea nayo hivyo. Mimi nitakuwa kwa chama yetu Natembeya. Sababu mimi ni mtu wa ODM. Lakini sasa Natembeya akikuja na hiyo chama, mimi nitakuwa tu mfuasi wa Natembeya. Sababu mimi nimekuwa mfuasi wa Raila miaka mingi sana. Mimi na bado mimi ni mfuasi wa Raila. Sasa mimi nasema hivi, Natembeya akikuja hivi naomba hata nini wenzetu, Wajaluo wenzetu hawa masemeji. Tunaomba hata sisi kama tukikuja na chama yetu pia hata sisi mtuunge mkono. Sababu sisi tumeunga mkono muda mrefu sana, tumeng'ang'ana na nyinyi kufa tupone. Hata mimi mwenyewe hapa Lang'ata tangu 2013 hata nilikuwa natokanga hapa Nairobi naenda napiga kura nyumbani narudi Nairobi. Kama sasa nilibadilisha kura yangu 2017 nikapigianga hapa Nairobi, 2022 nimepigia hapa Nairobi. Sasa mimi nimesupport baba muda mrefu. Mimi hata baba akitokea marali zake zikitokea hapa Nairobi, kila mahali nilikuwa naendanga peke yangu, najitolea tu mimi mwenyewe Lang'ata mzima. Lang'ata mzima nang'ang'ana penye baba yako, naenda peke yangu, natumia tu mafuta yangu mwenyewe, naenda bora nimeona baba. Mpaka unakutana na watu huko wanasema, "Eh, wewe unakuwa kijana wa baba." Nasema mimi ni mfuasi wa baba sababu saa zingine watu wa ODM wanaitana tu wenyewe kwa wenyewe ndio wanaenda huko, wanaenda penye baba yako. Mimi hakuna mwenye ananiitanga. Mimi nang'ang'ana tu peke yangu na mafuta yangu. Alafu tunakutana na hao watu huko na pia wananijua kabisa, wananionanga. Si ati wanionangi, wananionanga huko. Alafu wananiuliza kumbe unakuwa kijana. Nasema yeye mimi ni mfuasi wa baba, ni nyinyi hamuniitangi. Sababu unapata ofisi iko karibu tu na stage, lakini unapata hao ndo wanaenda wakuiti. Lazima labda wewe uone ofisi imefunguliwa ndo uingie hapo. Lakini kama hujaona ofisi imefunguliwa huwezi jua dalili yoyote. Hata maandamano ikiwa tulikuwa tunaenda tu kivyetu, hakuna mtu ambaye tupeleka maandamano. Hata hiyo maneno ya 2017, maneno ya nini, furugu ikitokea kidogo, tulikuwa tunatoka tu sisi wenyewe mpaka tunapigwa mbaya sana. Lakini sisi wenyewe tunang'ang'ana, tunakufa na baba. Mimi kusema kweli, mimi napenda tu baba tu na roho yangu peke yangu. Mimi napenda tu baba peke yake na roho yangu yote. Si ati napenda watu wengine, hata watu wengine tunawapigia kura sababu ya baba. Mimi nafuata tu baba, lakini Natembeya bila ameanza kuamuka hivi, mimi nitakuwa mfuasi wa Natembeya mpaka mwisho na sitarudi nyuma. Sababu baba, nimekuwa mfuasi wako muda mrefu, nimeng'ang'ana na wewe, mimi nimekupigia kura mara mingi sana. Mimi sasa Natembeya akianza hii movement yetu tawe, mimi nakufa tu na Natembeya. Hata nimesema tu hivyo tayari, nimesema tu mapema. Mkiona mimi nang'ang'ana na Natembeya huku, mjue mimi napenda tu baba, lakini tuko pamoja. Mimi nasema hivi nikimalizia, mimi napenda siasa na mimi napenda baba. Hata bila baba ameanza kuongea hivi, bila ameanza kubonga, tunaona hiyo kiti ya EU ni kama imemtoka. Hiyo kiti ni kama imemtoka. Baba wewe kuja tung'ang'ane hapa Kenya, tuungane na Natembeya, alafu 2027 usukume hawa vijana wetu mbele. Akina Sifuna, lakini Babu Owino usukume mbele, Natembeya msukume mbele. Hata huyu raundi tujaribu hata Wajackoyah. Huyu Wajackoyah anawezana na Ruto 2027. Mimi vile naona kwa maoni yangu. Raundi sisi kama Waluhya hatutaki kubaki nyuma. Hii maneno ya kusukuma sukuma nyuma kama Uhuru bado hivi tunaona maramba watu matako sisi 2027 sisi hatuyuko hapo. 2027 hatuyuko hapo. Natembeya ng'ang'ana hivyo hivyo. Mtu mwenye anakupiga vita huyu mtu ni mjinga sana, tutamchapa viboko mingi sana. Wacha ndugu yako ako na maoni aongee.
Oh, sina mengi la kusema. Ni ile tu kwamba tuna wapa pole wale ambao wameaffectiwa na floods, na tunaomba serikali iendelee kuwashughulikia, bali isiwanyanyase wananchi wakati tayari wameangukiwa na majanga. Asante.
Ah, safi.